Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ikiwa leo mpenzi msikilizaji, tukizungumzia suala la mtu mwenye kuacha swala, hasara yake ambayo kwamba atakayoipata. Kwanza elewa, fala shaka anna salata imaduddin, hakuna shaka kuwa swala ni nguzo ya dini. Wa hiya alfariqatu baina alkufri wal iman, na uelewe kwamba swala ndo inayotofautisha kati ya imani na ukafiri. Unapomwona mtu ameswali, bimaana amesalimisha roho yake kwa Allahu subhanahu wa ta'ala. Na yule mwenye kuacha swala ambaye kwamba hataki swala amekufuru amri ya Allahu subhanahu wa ta'ala. Na anavyotueleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo kwamba imepokelewa na Imamu Ahmad, kadhalika na Abu Daud na Nasai na Tirmidhi, na hadithi na hasanun sahih. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, inna baina ar-rajul wa baina al-kufr au shirk tarku sala, hakika baina ya mtu baina yeye na ukafiri ama baina yeye na shirki ni swala. Unapoona mtu ameswali, shekhe, amekuwa mbali na ukafiri, amekuwa mbali na ushirikina. Na utakapomwona mtu hana habari na swala, haswali wala hajali kuhusu swala zima la swala, huyo mtu na ukafiri wako pamoja, huyo mtu na ushirikina wako pamoja. Kwa hivyo hii ni katika alama ya kwanza wewe kujipima wakati ukitekeleza jambo kubwa ama amri kubwa ya swala. Ndugu yangu, tuhusiane jambo la as-sala. Wabillahi tawfiq.